Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، لأنها وصية الله في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فيا دائم الخطايا والعصيان، ويا شديد البطل والطغيان، ربح المتقون ولك الخسران، ولمن خاف مقام ربه جنتان. Waja wa Allah, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, bila shaka sisi kuendelea kubakia kusikiliza khutba ni lazima tuwe na subra. Jua ambalo kwamba likitokeza na kupiga, kila mmoja anasikia kudhikika kwa jua hilo, na kila mmoja yutamani laiti khutba itaisha haraka ili muondoke katika jua hili. Lakini nakuomba ufikirie ya kuwa hili ni jua liko mbali masafa marefu, na hivyo hivyo linatuumiza na kutuunguza. Je, munaonaje ikiwa jua kama hili tunakosa kuwa na subra na kulivumilia? Kweli kuna mtu ataweza kuvumilia moto wa Allah tabaraka wa taala? Daud alayhi salatu wassalam ilikuwa akisema, ya Rabbi inna la nasbiru ala harrina shamsik fakaifa nasbiru ala harri narik, ewe Mola wangu, hakika sisi hatuwezi kusubiria ukali wa jua, vipi tutasubiria ukali wa moto? Ndugu Waislamu, jua liko mbali, na hivi ambao kwamba tumekusanyika kiwanjani, ndivyo Allah tabaraka wa taala atatukusanya siku ya Kiyama. Lakini siku hiyo itakuwa hakuna miti wala mabonde wala milima, itakuwa ardhi iko imetandikwa flat, la tara fiha iwajan wala amta, hautaona kitu mabonde wala mashimo, itakuwa iko flat moja kwa moja. Na hivyo hivyo tumekusanywa. Isitoshe, jua litateremshwa chini zaidi ya pale ambapo kwamba liko sahihi. Sahihi, walillahi alhamdu, jua liko mbali, na hivyo hivyo tupata kivuli katika miti ambayo kwamba imetuzunguka. Ingawaje siku ya Kiyama itakuwa hakuna miti na ardhi itakuwa ni nyingine. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was-samawatu wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, siku ambayo kwamba ardhi itabadilishwa iwe nyingine na mbingu zitakuwa nyingine. Bal siku ya Kiyama kabla mbingu kubadilishwa, Allah tabaraka wa taala anaeleza kwamba zitapasuka. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil-ghamam wa nuzzilu al-malaikata tanzila yawma natwi as-samaa katayyi as-sijilli lil-kutub Kama badana awwala khalqin nu'idu, siku ambayo kwamba mbingu zitapasuka na malaika watateremka, siku ambayo kwamba mbingu zitakunjwa kunjwa kama vile nyaraka zinavyokunjwa. Waislamu, kwa nini mimi naongelea siku ya Kiyama na leo ni siku ya Idi? Ili tupate funzo ya kuwa hii siku ya Idi imekuja kwetu ni neema, tutumie neema hiyo kumtii Allah tabaraka wa taala. Hivyo Waislamu, je, sisi tunaona kiyama kiko mbali? Je, sisi tunadhania siku ya kiyama bado kufika? Ndiyo, sisi ndo tumeteremshiwa aya inayosema innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Wao wasiokuwa Waislamu wanaona kiyama kiko mbali, lakini sisi tunaona kiko karibu. Lakini Waislamu, itikadi yetu iko vipi? Mbona sisi tunawaamini kiyama iko karibu, ndio sisi tunaoshindana kumasi Allah? Waulizeni wauzaji miraa siku ya leo wataingiza faida kiasi gani? Hivi sisi Waislamu hatujui ya kuwa hichi tunachokifanya ni makosa? Ni lazima sisi tuongelee maradhi yetu, kwa sababu tusipoelezana kuhusu maradhi yetu tutaangamizwa na maradhi yetu wenyewe sisi. Kwa hiyo Waislamu, ni lazima sisi tuzinduke, tujue ya kuwa kiyama kimeshafika. Hivi mnatambua ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema buithtu ana wasaatu kahatain, mimi nimetumilizwa hali ya kuwa na kiyama tuko kama hivi vidole viwili. Yani umbali wa kiyama na mimi ni sawasawa na hichi kidole. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu kiyama ndio iko masafa haya kuanzia hapa mpaka wakati huo miaka 1442 saa hii imepita. Je, kiyama kimefika kiasi gani? Wakati huo ndo aya iliteremka, iktarabati saatu wanshaqa alqamar, imekaribia kiyama na mwezi umepasuka. Imeteremka aya inayosema iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun lahiyatan qulubuhum wa asarru an-najwa alladhina zalamu. Aya hii imeteremka kwamba kiyama kimekaribia na watu wameghafilika na watu wamepuuzia maamrisho, ikiwa masahaba radhiyallahu anhum kwa bidii waliokuwa nayo na wameteremshiwa aya kama hii, kwa uchaji Mungu waliokuwa nao wameteremshiwa aya kama hii, kiyama kimekaribia na watu wameghafilika. Je, hii aya inafanya kazi kubwa kiasi gani kwetu sisi? Wallahi kwetu sisi inafanya kazi kubwa hata kushinda kwa masahaba, kwa sababu sisi ndio tumeghafilika kabisa kuwashinda wote. Waislamu, kiyama kimekaribia, na nitataja alama mbili ama tatu kuonesha kiyama kimekaribia. Alama ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema katika hadithi zake, la taqumu as-sa'atu hatta tadhhara al-fitanu wa yakthura al-kadhibu wa tataqaraba al-aswaqu wa yataqaraba az-zamanu wa yakthura al-haraj. Qultu wa ma al-haraj? Qala al-qatlu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitasimama kiyama hatta tadhhara al-fitanu, mpaka idhihiri fitina. Waislamu, hizi fitina haziletwi na makafiri kwa Waislamu, bali zinakokwa na zinawashwa na Waislamu wenyewe kwa Waislamu wenzao. Eleweni ya kuwa siku zote upini haupati nguvu ya kukata mti, yani shoka halipati nguvu kukata mti isipokuwa pale shoka lile litasaidiwa kupitia upini, na upini ni gongo ambalo kwamba limetengezwa kupitia mti likaingizwa ndani ya shoka ili likate mti. Kwa hiyo siku zote fitina tulizokuwa nazo sisi Waislamu zimechangiwa na Waislamu wenzetu, wala si mtu wa mbali. Mtume akaendelea akasema, wayakthura alkadhibu, haisimami kiyama mpaka ikithiri uongo. Sahihi muongo yojiona mjanja, mtu akidanganya yojiona mashallah machua die, mtu ameerevuka zaidi, na mkweli yoonekana mjinga mpumbavu asiyejielewa. Mwongo yoonekana ni mtu mwenye akili, Na mkweli yaonekana ni mzembe na mjinga kabisa. Ni wakati wetu wa saa hii. Mtume asema wayatakaraba zaman, na zama zitakuwa karibu. Ni juzi tu tulikuwa Idul Fitri, leo tuko katika Idul Adha. Hizi zama zimekuwa karibu. Ikipewa funzo kwamba umepatiwa miaka 60, basi usione miaka 60 iko mbali, la, iko karibu. Zama ziko karibu. Usione ya kuwa leo waishi kiama kiko mbali, iko karibu. Angalieni wale ambao kwamba walikuwa wakisema dhalika raj'un ba'id, aidha mitna wa kunna turaban wa idhama, dhalika raj'un ba'id. Hivi sisi tukifa tukawa mchanga, mifupa ikalika na mchanga, huku kurudishwa ni mbali. Hawa walisema ni mbali, lakini Allah anasema wa yawma taqumu saa yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa, siku itasimama kiyama, wataapa watu waovu na watasema ya kuwa hawakuishi duniani isipokuwa jisaji moja. Siku hiyo ukiulizwa watu waovu, kam labithtum fil ardi adada sinin, watasema labithna yawman au ba'dha yawmin fas'al al-'adin, qala in labithtum illa qalila law annakum kuntum ta'lamun. Ni miaka mingapi mmeishi duniani? Watasema la, si miaka, ni siku moja au ni nusu ya siku. Watajibiwa, watambua umeishi muda mfupi sana tena sana. Mtume akamaliza akasema wayakthura alharaj, na itakithiri mauaji, watu watakuwa wakiuana ovyo ovyo kwa sababu ya dunia. Leo watu wauana kwa sababu ya dunia, watu wauana. Mwenye cheo atamuua dhaifu, tajiri atamuua fakiri, pasi na kujali. Kila mmoja anajali mali yake, mwenye nguvu ni mwenye mali na cheo. Lakini wallahi kinachotupatia liwazo na kinachotufurahisha ni kuwa wewe unayeua, kuna siku pia wewe utakufa. Wallahi ingekuwa anayeua hauawi, anayeua hafi, wallahi tungekuwa na huzuni. Lau ingekuwa muua mtu ndo umri wako wazidi, haufi kabisa, tungekuwa na huzuni. Lakini tunafahamu ya kuwa vile unavyofanya utafanyiwa. Albirru la yabla wadhambu la yansa waddayanu la yamut, i'mal ma shi'ta fakama tadinu tudan. Wema hauozi na dhambi alisahauliki, na mwenye kuhisabu hafariki. Fanya unavyofanya, ingawaje jua unachokifanya pia wewe utafanyiwa. Kunao jamaa mmoja, yeye ilikuwa akidhulumu watu sana, akionea watu, akiwadhulumu kuwafanyia chochote, na yeye ikawa ni tajiri. Akishtakiwa yuhonga yuachwa, yushtakiwa yuhonga yuacha. Siku hiyo akaua. Alipoua kesi zimekithiri, akaamua afungwe. Serikali kaamua huyu mtu amfunge kwa sababu analeta ufisadi. Akafungwa. Baadaye akaketi na askari jela, akamwambia askari jela, mimi nitakupatia kiasi chochote cha pesa unachotaka, lakini tu nifanyie njia nitoke hapa. Yule akamwambia, sahihi, maaskari ni wingi sana, siwezi kukutoa. Njia ya wewe kutoka ni moja tu peke yake, ukifanya nitakavyokuelekeza utatoka. Muda fulani, mara nyingi ikifika muda wa mchana ama alasiri, kuna janaeza huwa linaletwa hapa, mtu amefariki. Kwa hiyo ngojea mchana ama alasiri, iwapo itakuja janaeza utapata habari. Ukipata habari fanya bidii, manake majanaeza wakati huo ilikuwa ni ya masanduku, mtu yafinikwa ndani. Fanya bidii wewe uende ukafungue sanduku, uingie ndani ya lile janaeza, yule maiti mweke juu yako, wewe uwe chini ya maiti. Wale watabeba maiti yule kwenda kumzika pasi na kuhisi wala kuigundua kwamba janaeza ni zito zaidi. Maanake hata ukigundua ni zito hawezi sema wacha tumchunguze maiti huko ndani, labda kuna kitu kimeingizwa zaidi. Mtu apati moyo huo kwa sababu ni maiti. Basi maiti ikaletwa imekafiniwa vizuri, jamaa akafanya kila njia, akatoka kwa madai kama yuenda chooni, yuenda wapi, akaenda akaingia katika janaeza, akaingia chini. Huyu ameaidiana naye kwamba after nusu saa nitakuja kufukua nikutoe, unilipe changu na uende zako. Basi akafanya hivyo, akaingia. Wale jamaa akang'ang'ana na maiti yule, Mpaka wakamfikisha makaburini, wakamzika. Yule jamaa ameketi ndani ya kaburi lile, amevumilia, akavumilia, majasho yanamtoka, oksijeni yazidi kupotea, hapati. Basi ameketi, ametulia, anaendelea kuvumilia, mbona huyu afike ama ashanisahau. Mwisho wa kwisha akimfungua akasema, wacha nimwangalie huyu maiti ni nani, niko na yeye hapa juu. Akimfungua kumbe ni yule mtu aliahidiana na yeye kwamba atakuja kumtoa baada ya nusu saa, ndiyo maiti aliyefariki, na hakuna anayejua habari hii isipokuwa yeye. Akabakia hapo akijiangalia vile anavyokufa mwenyewe. Wallahi la tasilu damu dhalim illa makanu alladhi ujriya fihi dhulm, haitamwagika damu ya mwenye kudhulumu isipokuwa sehemu ambayo kwamba itafanyika dhulma kama ile. Waislam, Mtume anaendelea kusema, walladhi nafsi biyadihi la tadhhabu ad-dunya hatta ya'tiya yawmun la yadri al-qatilu fima qatala wal maqtulu fima qutil, haitamalizika dunia mpaka ije siku ambayo kwamba anayeua hajui kwa nini ameua na anayeuawa hajui kwa nini ameuawa. Waislamu, kwa nini niongelee mauaji? Mbona niongelee mauaji? Hii ni katika alama tu saa. Hivi leo hatuoni ya kuwa watoto wanauawa? Ni kwa nini wanauawa? Je, wale watoto wanajua kwa kitu gani wameuliwa? Na je, hawa wanaua wanajua kwa kitu gani wanaua? Bila shaka anayefanya hajui na anayefanyiwa hajui. Waislamu, hamuoni ya kuwa watoto wadogo wanauawa hawana hatia? Msiangalie tu hawa watoto si wa Waislamu, labda wengine watakuwa wameona video watoto wadogo wa Kikristo wamenyongwa, wameuawa, ukadhania si wa Waislamu. La, wale watoto hawana hatia, wawe baba zao ni Waislamu, wawe baba zao si Waislamu, hawana hatia. Ni watoto wadogo, hawatakiwi kuuawa kwa njia yoyote. Hata wewe mtu mzima usiokuwa na kosa hutakiwi kuuawa kwa njia yoyote isipokuwa kwa haki. Hivi leo hamuoni ya kuwa watoto Falastini wanavyodhulumiwa pasi na watu hawaoni hili jambo wakaliita ni gaidi. Hivi ugaidi Waislamu unahusiana na dini? La, ugaidi hauhusiani na dini, na hakuna dini ambayo kwamba imepiga vita ugaidi kushinda dini ya Kiislamu, dini ya Allah tabaraka wa taala. Ndio hivyo hivyo tunatakiwa tuimizane na tujulishane ya kuwa hili ni jambo la makosa kabisa. Watoto wadogo wanadhulumiwa, wanarepuliwa, wanauawa pasi na kuwa watu watawatetea watoto kama hawa. Wako wapi wale ambao kwamba wanasema ya kuwa wao ni watetezi wa haki za kibinadamu? Hawa ambao kwamba wanauawa huko ni mbuzi na kondoo ama ni binadamu? Lakini tatizo ni kuwa wanaouawa ni Waislamu. Waislamu 100 wakiuawa hawana tatizo, lakini Muisraeli mmoja akiuawa dunia itasimama ingawaje haina miguu. Waislamu, jambo la kwanza ni hili. Jambo la pili na la mwisho namalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la taqumu saa, haisimami kiyama, bali anasema idha usnida al-amru ila ghairihi fantadhiru saa, ikiekelewa jambo fulani kwa mtu asiyekuwa sahihi, basi wakati huo ngojeeni kiyama, wakati huo ngojeeni kiyama. Hawa ambao kwamba wamewekwa ni viongozi wetu, ambao kwamba mfano ni kadhi wetu. Nikisema kadhi sikusudiwa leo, na kusudia kutokea nchi hii kuwekwa kadhi. Kuna wale ambao kwamba wamewekwa ni makadhi walikuwa sahihi wafaa kuwa kadhi, na kuna wale wamewekwa ni makadhi ambao kwamba wamewekwa tu ni jukumu walitekeleze, lakini wao wastahili kuwa makadhi. Sijamkusudia yoyote, nimesema ni cheo hichi, haiwezekani kutokea mwanzo mpaka mwisho kadhi waliowekwa wote ni wasahihi. Pamoja na kuwa hawa wanaume waliowekwa ni makadhi, kuna ambao kwamba si sahihi na kuna wasahihi. Yafikia leo watu wajadiliana kuwa kadhi mwanamke, kadhi mwanamke. Huenda mkasema ya kuwa hakuna yoyote katika serikali ametangaza hili, ama kadhi mwenyewe amepinga hili, lakini fahamuni wenye akili, siku zote jambo lolote serikali hawezi tu chipuka akalitia kwa wananchi mpaka pale iletwe uvumi Uvumi fulani uenee, ionekane wananchi jambo hili wanalichukuliaje. Ndo baada hapo serikali itajua ni njia zipi watakazotumia ili wafikie katika lengo lao. Kwa hiyo msione kuwa watu wanaongelea makadhi wanawake mkaona ni jambo tu la ropokwa. Hili ni jambo liko. Wanasema ya kuwa unachokisikia kipo, na kama hakipo basi kipo njiani chaja. Sisi wallahi hatusemi ya kuwa mwanamke hafai kuwa kadhi kwa kuwa tunamdharau mwanamke. Fahamuni ya kuwa kuongoka na kutengezekewa sisi wanaume ni kupitia mama zetu wanawake. Lakini mama atatengeza umma iwapo atamtengeza mtoto wake nyumbani kwake. Mama hawezi tengeza umma ikiwa atachukua majukumu ya watu. La, Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, lan yufliha qaumun wallau amrahum imraa, hawafaulu watu ambao kwamba wameweka kiongozi wao katika mambo yao ni wanawake, hawafaulu kabisa. Mwanamke ameambiwa ya kuwa yeye pia raia, lakini ni mchungaji wa nyumba yake, si mchungaji wa jamii. Ikiwa kadhi wawekwa hukumu kupitia kitabu na sunna, basi tufahamuni ya kuwa kwanza hichi kitabu na sunna imetukataza kuweka kadhi mwanamke. Hili ni jambo ambalo kwamba la pili kila mmoja aweze kulifahamu na wajue ya kuwa wanawake sisi tutambua daraja yao. Mtoto wa kike mdogo ukimlea vizuri atakuwa ni sababu ya wewe kuipata pepo, na mamako ukiwa karibu yake pepo iko chini ya miguu yake. Hii yote ni daraja, na pale unapooa mwanamke unakamilisha nusu ya dini yako. Hii yote ni daraja amepewa mwanamke. Haimaanishi tukikataa kadhi kuwa mwanamke basi mwanamke amedharaulika. Leo unapata mtu anasema ya kuwa kuna mambo ya kike wanawake hawawezi kuwa wazi kwa makadhi wanaume. Sasa tuweke kadhi mwanamke ili wanawake wawe wazi. Basi ingekuwa ni hivyo pia Allah angeweka mtume mwanamke ili wanawake wawe wazi kwa mtume mwanamke wao. Lakini Allah kuweka hivyo, wanawake walikuwa wakija maswali wanaoshindwa kuyauliza kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wanamuuliza Aisha, Aisha yopeleka kwa mtume na mtume yajibu. Hivyo hivyo, ikiwa wewe wadhania hii ndo sababu, basi wewe kadhi tafuta mke msomi ili wanawake walete mashtaka kwa mke wako, kisha wewe ndo uletewe matatizo uyatatue. Lakini haiwi ni sababu ya sisi Waislamu kuweza kukubali kadhi mwanamke. Ndugu Waislamu, leo ni siku ya furaha na siku kubwa ya jana Arafa imepita, ni neema Allah ametupatia. Lakini fahamuni ya kuwa kufurahika kwetu ni kwa kumtii Mola wetu, na adhabu kubwa juu yetu ni pale tutakapoona hakuna njia ya sisi kufurahika mpaka pale tutakapomuasi Mola wetu. Wanawake wanisikie, nyinyi mababa na mandugu munisikie, wazazi wetu watusikie na madada zetu watusikie, ya kuwa alama mbili inaonesha kuwa Allah, hii alama inakuoneshea mambo mawili. Ukiwa wewe leo waona kwamba fashion ni kuvaa mavazi ya uchi, basi elewa ya kuwa wanyama na mbuzi wamekupita katika fashion hiyo, kwa sababu wao wako uchi 24/7. Na ukiwa wavaa mavazi ya uchi, fahamu ya kuwa hiyo ni alama ya kwanza kuonesha Allah amekukasirikia. Adam na Hawa walipokula tunda, faakala minha fabadat lahuma sawatuhuma watafika yakhsifani alayhima min waraqil janna. Walipokula lile tunda, walipokatazwa, Allah akakasirika moja kwa moja, ukadhihirika uchi wao. Kwa hiyo pale unapoona fashion ni kudhihirisha maumbile yako na uchi wako, elewa ya kuwa hiyo ni alama ya kuonesha Allah amekukasirikia tayari. Kitu cha pili, pale unapoona kudhihirisha maumbile yako na uchi wako ndio fashion, elewa ya kuwa wewe ni mtu wa motoni ukifa hivyo. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema, sinfani min ahli an-nar lam ara mithlahuma qat, watu wawili ni wa motoni, sijaona mfano wake. Miongoni mwa hao wawili nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila, ni wanawake ambao kwamba wamevaa mavazi hali ya kuwa Wako uchi. Ni wanawake ambao kwamba wamevaa mavazi yaliyokuwa wako uchi. Hivi tunauliza swali, hawa wanawake wanaovaa skin tight, wanaovaa mavazi ya kubana, buibui limebanwa kiunoni, kifuani, lengo la haya mavazi ni ili ikufanye wewe upendeze mbele ya watu, ama ni ili uwatamanishe watu kuzini na wewe au watu kustarehe na wewe? Lengo la haya mavazi ni nini? Allah ametuamrisha wanawake wavae mavazi ya kujistiri, dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhin, ili wajulikane wasiudhiwe. Lakini pindi wanapovaa mavazi ya kubanwabanwa, ndo pale watu wanafikiria kuwabaka, ndo pale watu wanafikiria kuzini na wao. Eleweni nyinyi wanawake ndo wenye kukithirisha uzinifu duniani, au ndo wenye kupunguza uzinifu duniani. Pale utakapojistiri vizuri, utachangia kwa kijana wa Kiislamu kuto kushawishika kufikiria kuzini na wewe. Lakini pale utakapokuwa umevaa mavazi ya kiajabu ajabu, yani sasa tuko katika zama mpaka kuna mavazi inaitwa please call me, please call me, yani mtu amevaa automatic akwambia nipigie tafadhali, bila yeye kuongea na wewe. Tuelekea wapi? Hii si fashion. Kisa cha mwisho namaliza nacho hichi, nifunge mada yangu. Fatima radhiallahu anha aliona majanaeza anavyopitishwa watu kwenda kuzikwa. Ilikuwa zamani janaeza ziko wazi juu, maiti wakafiniwa alafu yawekwa juu, kila mmoja yomuona. Fatima radhiallahu anha akajiuliza, hivi na mimi nikifa nitafinikwa na sanda namna hii? Maanake wanawake wafinikwa na nguo mara tano, nguo aina tano wanafinikwa. Nitafinikwa hivi na mimi niko juu, kila mmoja anione? Watu washangaa, subhanallah, Fatima wewe itakuwa ni maiti wakati huo, hata si hauna uhai, maiti. Ni nani utamani maiti? Hakuna. Lakini wajiuliza swali, nikifungwa sana nikawa hapo juu, lazima bodi yangu itaonekana, lazima itajulikana huyu ilikuwa amejaza ama ni mwembamba. Sasa ikawa wajiuliza swali, itakuwaje siku hiyo? Angalia huyu alivyokuwa na haya mpaka yofikiria akiwa maiti mwili wake usionekane. Lakini leo waliokuwa na uhai wao ndo wanafanya bidii kuonesha mili yao. Wallahi ni hatari kubwa mwanamke asijistiri akiwa na uhai, lakini astiriwe kwa lazima kupitia kafani wakati atakapofariki. Basi Fatima alipokuwa na wasiwasi, Ummu Salama akamwambia, mimi nimeenda Habasha, nimeona wale mahabasha watu wao wakifa wanawatengezea, wako na janaeza lililofinikwa, wanaingiza ndani janaeza inafinikwa, hakuna mtu anaonekana. Fatima akatoa maamuzi na maamrisho wakati huo huo, atengezewe janaeza ambalo kwamba akifa ataingizwa ndani afinikwe, ili watu huko nje waliombeba wasimuone huko ndani. Huyu yapiga mahesabu ya kujistiri wakati ameshafariki. Wakati wewe uko na uhai, wapiga mahesabu ya kudhihirisha uchi wako wakati uko na uhai. Fa aina tadhhabna ya ama Allah, mnaenda wapi enyi waja wa Allah wanawake? Jukumu lako brother, jukumu lako baba, jukumu lako wewe ndugu, mjomba na ami, kuhakikisha hao watoto wetu, wazazi wetu wamevaa vizuri. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mliamini okoeni nafsi zenu na watu wenu na moto. Ikiwa uko na tahadhari mtoto wako, mamako, dadako asichomeke na moto wa dunia, elewa moto wa dunia ukichomwa nao, ima utazima huo moto au wewe utafariki. Lakini moto wa kiyama hauzimi, wala waliokuwa ndani ya moto huo hawafariki, la yamutu fiha wala yahya. Ni aula nyinyi mandugu na wazazi na maami mupige mahesabu moto huo usichome familia zenu, si muangalie moto wa dunia ambao kwamba utamalizika na utaisha. Mpaka hapa, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kullu amin wa antum fi ta'ati llah. Taqabbal Allahu minna wa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.